Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu tena katika sehemu nyingine ya kipindi cha mwanamke wa Kiislamu kupitia Al Fatah TV. Mwendeshaji wa kipindi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tena niko naye Sheikh Hamis bin Shaaban. Yeye ni mkufunzi ambaye tumekuwa tukipata fursa ya kusikiliza mengi hasa yanayohusu mwanamke wa Kiislamu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Wallahi khair, alhamdulillah.
Alhamdulillah, karibu tena kwenye kipindi.
Mashkura, ahsante, ahsante.
Kwa kweli kipindi chetu kimekuwa kina wafuatiliaji wengi sana, na hatuna budi kutoa kilima cha shukrani kwa wale ambao wanapitia kurasa yetu ya Facebook, kwenye Instagram, Twitter, lakini na YouTube, ambao wana share video hizi za darsa, lakini pia ambao wana comment na kulike katika video zetu.
Alhamdulillah wa nahnu billah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la kheri.
Amin jamia almuslimin, jamia almuslimin.
Wanatuunga mkono na wanaonyesha kuwa wanastafidi na lengo kwa kweli inafika katika jamii yetu ya Kiislamu. Na watu wengi wamekuwa wakitoa salamu hasa kwako wewe Sheikh Hamisi, na pongezi za dhati kwa kuzungumzia mada hizi ambazo kwa kweli zinaibua hisia za watu na kuleta mwamko, na tunatarajia mabadiliko makubwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah biidhnillah, biidhnillah.
Karibu sana mtazamaji wa Al Fatah TV, na tutazungumzia leo mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake na mali zake. Hii ndio maudhui na tunataraji tutajifunza mengi. Moja kwa moja kwako Sheikh Hamisi, mwanamke ana nafasi gani juu ya kuweza kuitunza nyumba ya mume wake na kutunza mali za mume wake katika Uislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. La mwanzo kwanza nashukuru kwa watizamaji wanaofuatilia vipindi hivi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allah alipe kila la kheri.
Amen.
Na nashukuru Al Fatahi TV kwa kunialika kuendeleza vipindi hivi.
Mashallah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mali yetu hii tunaifanya ingie katika mizani ya mambo yetu mema.
Amin inshallah.
Ama Sheikh Rashid, tunapomzungumza mwanamke kuwa ni mchunga wa nyumba ya mumewe, haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Qur'an inavyotuthibitishia kuwa la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake tu mwenyewe ya nafsi, in huwa illa wahyun yuha, anachokisema ni wahi kutoka juu mbinguni.
Yo.
Yeye ndo aliosema katika hadithi maarufu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyie ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alicho kichunga.
Aiwa.
Kisha akaanza kuweka kila mmoja na uchungaji wake, kila mmoja na uchungaji kwa maana majukumu, kila mmoja na majukumu yake. Kisha akasema wal mar'a ra'iya, na mwanamke ni mchungaji, ana majukumu ala beiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe. Kwa hiyo jukumu la mwanzo la mwanamke ni kuhifadhi na kuilinda nyumba ya mumewe, na kuilinda nyumba ya mumewe inaanza kuilinda ile ndoa yake. Na ndio maana kuna mafundisho chungu mzima ambayo yamekuja kwa huyu mlinzi wa kulinda nyumba ya mume, ya kulinda heshima ya mume, mafundisho chungu mzima. Na kuna majambo anatakikana kwa yafanye kama tulizungumza katika madarasa yetu yaliyopita, kama kujipamba kwa ajili ya mumewe, tukazungumza mapambo ya Kiislamu yanayotakikana kwa huyu. Hii ni moja kati ya njia ya kuichunga na kuilinda na kuihifadhi ile nyumba ya mume, asije akatafuta nyumba nyingine ya haramu.
Na tukiingia sasa katika kuchunga na kuhifadhi, mwanamke apasaje hasa kuilinda ile nyumba ili Uislamu mwambie huyu amepata radhi za Mungu kwa kulinda nyumba ya mume wake? Ailinde vipi nyumba hiyo? Atie kufuli nyingi au ailindeje?
Yani kuilinda nyumba, Sheikh Rashid, ni la mwanzo hifdhul asrar, asrari zawjia.
Naam.
La mwanzo katika kuilinda na kuihifadhi nyumba si kwa kukomea milango au kufunga kadha, la. Hifdhu asraru zawjia, kuhifadhi zile siri za ndani ya nyumba. Na ndio maana katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafundisho ya Uislamu kuwa ni mwanamke mwenye laana au mwanamume mwenye laana ambaye kwamba atatoa siri za mumewe au mume atakayetoa siri za mkewe. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ashaddi nnasi manzilatan yawm alqiyama, watu wenye nafasi mbaya kabisa na za shari siku ya Kiyama, almar'a allati tafshu asrari zawjiha, ni yule mwanamke anayetoa siri za nyumba yake, siri za ndani.
Hapa kidogo jaribu kutuweka vizuri. Wakati mwingine mwanamume anaweza akamtendea vibaya mwanamke kwenye nyumba. Je, anapochukua yale na kuyapeleka katika wale mawalii au watu wazima, watu wenye hikma, kwa ajili ya kutafuta suluhu katika ile ndoa, atasabilika naye anatoa siri, au kama anateswa, yuanyanyasa yule, akae kimya tu afiche mambo yale?
Naam Sheikh.
Au Uislamu unaelezaje?
Sahihi Sheikh Rashid, swali zuri sana kwa sababu asili ya jambo hili halifai. Al-asl asrari zawjia takun sir baina zawji wa zawjatihi, kuwa asili ya jambo hili kuwa siri za mke na mume zabakisha kuwa ni za mke na mume. Haifai mume kutoa siri ya mke wala mke kutoa siri ya mume. Lakini Uislamu una kitu kinaitwa adharurat tubihu almahdhurat, kuwa dharura yahalalisha lisilofaa. Yani kuna majambo hayafai, lakini dharura na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala yahalalisha jambo lile kwa dharura, wadharura tuqaddaru biqadariha, na dharura yakadiriwa kwa kiwango chake. Nitakupa mfano Sheikh Rashid, kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan haram, na sote tufahamu, mpaka mtizamaji analijua jambo hili, atakikula mchana wa Ramadhan kafanya jambo la haramu.
Aiwa.
Lakini tuulizane, dharura haimruhusu?
Naam.
Dharura inamruhusu?
Yaruhusu. Naam.
Na vivyo mwanamke huyu haruhusiki kisharia kutoa siri ya mumewe akampelekea baba yake au akampelekea mumewe, illa fi halati dharura, illa katika hala moja tu ya dharura. Hii ndio imempa nafasi ya kupeleka habari zile kwa walii takapokuwa kumetokea baina yao, wa in khiftum shiqaqa bainihima, patakapotokea shiqaq. Imetumika lugha ya Qur'an shiqaq, mpasuko wa rai na mawazo, patapotokea ugomvi baina ya wawili hao, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, aletwe hakam. Lugha ya hakam kwa maana mwenye hikma, mpole, mwenye akili na maarifa, sio tafutwe mapepe upande wa mwanamke na maala. Hakaman min ahli, na ndio maana baada tumtafute hakimu upande wa huku na hakimu upande wa huku, in yurida islahan, ikiwa hakimu huyu hakamu wa huku na hakamu wa huku, yani mwenye hikma upande huu na mwenye hikma upande huu, maadamu watakuja kwa lengo la kusuluhisha, basi majambo yatasuluhishika.
Baada ya kutengeneza wanakuja kubomoa wana
In yurida islahan, ikiwa watakusudia kutengeneza, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha. Kwa maana asili jambo la kueneza siri za ndani ni haramu, lakini inaruhusiwa jambo hili fi halati dharura, kwa wazee kueleza aibu ya mume au aibu ya mke, au inda alqadhi, au kwa kadhi patapokuwa panahitajika kuelezwa lile jambo inda dharura. Na kama alivyosema Sheikh Rashid, wa dharura tuqaddaru biqadariha, na dharura ina makadirio yake maalum yakadiriwa.
Aiwa.
Si kila mtu ale mchana wa Ramadhani, kuna watu maalum kwa dharura maalum, mgonjwa, mtu mzima. Na kama alivyozungumza Sheikh Rashid vile vile, dharura ni kaida sharia mu'tabara inda alulama.
Msafiri.
Hii ni msingi wa sheria ambao kwamba unafanyiwa kazi na wanawazuoni. Asili talaka ya kulazimishwa haifai, al-asl ukimlazimisha haifai, lakini dharura itaruhusu talaka yake hii japo ya kulazimishwa itafaa inda dharura.
Aiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhifadhi siri. Lipi linalofuata?
Baada ya kuhifadhi siri, hifdhu amwali zauji, kuhifadhi mali ya mume. Yani katika kuhifadhi, ndio maana katika Qurani, falhafidhat qanitatun lilghaibi bima hafidhahu Allah. Mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba ni mtiifu na msikilizaji kwa mumewe na anajihifadhi wakati wa ghiabu ya mumewe. Yani kuhifadhi siri za mume tumezungumza, na kuhifadhi amwali zauji, mali za mume kuzihifadhi, kwa maana asije akazitumia yeye mke biduni idhni zaujiha, bila idhini ya mume.
Shehe, ahli zetu wana tabia.
Naam,
Unajua sisi tukirudi umeacha change pale kwenye dressing yake, kwenye kabati lake, lakini ukirudi huzikuti. Zimekusanywa siku ya siku, zaweza kununua dira, zaweza zikafanya jambo lolote katika shughuli zake.
la ilaha illallah,
Vipi Uislamu hapa?
anahesabika mwizi Sheikh.
Allahu Akbar.
Allah tupe hifadhi ya Rabbi.
Kachukua za mume wake lakini.
Ikachukua za mumewe lakini si zake. Maanake kila mmoja lirijali nasibu mimma iktasabu, wanaume wana fungu lao katika yale machumi walioyachuma, walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake wana mafungu yao katika vile walivyochuma. Yani kama ilivyokuwa mke haruhusiwi kuchukua mali ya mume, na mke vile vile haruhusiwi kuchukua mali ya mkewe, isipokuwa kwa nini?
Kwa idhini. Na ndio maana kabla hujauliza shekhe, nizungumzie hapa kuwa katika hadithi ya Mtume, la yahillu mali mri'in muslim illa bitibi nafsihi, haifai kuchukua mali ya Muislamu isipokuwa mpaka mwenyewe aridhike.
Hapa. Allahu akbar. Sasa hapa niulize kaswali kwa uchokozi kidogo.
Naam shekhe.
Bila shaka na mtazamaji wewe ndio ungetamani kusikia swali kama hili. Vipi shekhe, usikuchukua mali ya huyu na ya huyu? Vipi kuchukua simu ya huyu na ya huyu, ukapekura ukaangalia, ukampekura mwenzako hivi mke na mume, vipi nalo hili?
Hadhihi tusamma marad alwaswasa, maradhi ya wasiwasi. Sheikh Rashid, watu wamezoea, watazamaji hata wanatutizama wamezoea maradhi ya wasiwasi kuwa ni mtu anahesabika kasibiwa na jini, lakini hapo maradhi ya wasiwasi Sheikh Rashid kama haya, kafika la mwanzo, mke akaanza kuchukua simu ya mumewe akaanza kupekura.
Naam.
Hadhihi asayida musaba bilwaswasa, anahesabika huyu mwanamke kasibiwa na maradhi ya wasiwasi.
Hata na sisi wanaume tunazo tabia hizo.
Na vile vile kinyume chake na haine
Ni baadhi yetu tuna huluka kama hizo.
Allah atupe hifadhi. Yani yupo mwingine Sheikh Rashid anamwambia mkeo, ukienda pahala fulani shakuacha, ukizungumza na fulani shakuacha, ukifanya kitu fulani shakuacha, ukienda pahala fulani nimekuacha na ukirudi shakuacha.
Amen.
Huyu mwanamume huyu Sheikh Rashid musab bi maradhi alwaswasa, kasibiwa na maradhi ya wasiwasi.
Aiwa.
Anahesabika ni mgonjwa katika ilmu nafsi alislami kuwa hadha marid musabu bil marad alwaswasa.
Sheikh, kuna mmoja amemwambia ahli yake, mimi kila kitu nimekuwekea ndani. Ukitoka hapa kwenda nyumba ya pili nimekuacha. Huna shida, kila kitu kiko ndani.
Na mume kama huyu huna cha kumfanyia isipokuwa kusema a'udhu billahi minashaitani arrajim, lena kwa sababu ni moja kati ya maradhi shekhe ya wasiwasi, na ndio maana min sharri alwaswasi alkhannasi, jilinde na shari ya wasiwasi wa ibilisi.
Wallahi.
Alkhannasi ibilisi, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, ambaye kwamba anatia wasiwasi katika vifua vya watu wote ni wasiwasi tu Sheikh Rashid, mpaka anafikia hatua anampa mkewe maneno kama hayo. Na ndio maana kesi kama hizi, umeenda pahala fulani imekuacha kadha na kadha, zinarejeshwa kwa mahakama ya kadhi, na aghlabia kadhi anakuwa hukumu kuwa hii ni talaka, bali anaulizwa huyo ulisema kakusudia kitu gani, na aghlabia anakusudia wasiwasi, maradhi ya wasiwasi, kwa anaingia katika habari nyingine za kafara.
Naam, naam. Na tunaweza kufanyaje ili wake zetu tunapoacha senti wakazichukua, hasa hizi ndogo ndogo, ili wao wasiwe na jukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sheria sio hesabu kwa ni wezi.
Yani sheria itamuhesabu kuwa ni mwizi madamu atazichukua biduni tibi nafsi zaujiha, bila ya ruhusa na idhini ya mumewe. Kwa aombe ruhusa ya mumewe, mumewe akimpa ruhusa fahuwa, hajapewa ruhusa haifai.
Nakumbuka Saidna Umar anasema alimu nisaukum kaifa yakunu sakan. Sasa nikiliangalia hili, ilmu zimekosekana na utulivu, basi yanazuka mambo mengi.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Si tunasema kuomba ruksa katika kuchukua senti mbili tatu za mume, lakini tukifanya tathmini, ni wanawake wengi wasiojua kuomba kwa mume zao, si kuomba pesa matumizi, hata ruksa hata ya kutoka ndani.
No.
Wengi au baadhi ya wanawake wengi hutoa taarifa, natoka. Nani anayemwambia? Ni mume wake, natoka na kwenda mjini.
Ndiyo.
Babake fulani, natoka. Ile nafasi mume wangu, naomba ruksa, kesho nitakwenda kumjulia mama hali, haipo.
Na akitumia lugha nzuri, akikubaliwa anapata thawabu, akikataliwa anapata thawabu.
Mashallah.
Ushafahamu hii point Sheikh Rashid?
Nimekufahamu
Yani naomba ruhusa niende nikamtizame na nikamjulia hali mzee wangu. Akipewa ruhusa fahiya muthaba, anahesabika ndani ya thawabu. Akizuiliwa na akakubali anahesabika ndani ya nini? Yupo ndani ya thawabu
kwa kutumia maneno mazuri.
barabara. Na kwa sababu Sheikh Rashid inaingia kuwa wataati zaujiha wajib, yani kumtii mke, kumsikiliza mumewe, hili ni jambo la wajib. Na ndio maana mwanamke atakuwa na sifa ya kumtii mume wake. Idha sallat almar'a khamsaha, atakaposali sala zake tano, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, utupu wake akauhifadhi, illa ala zawjiha, isipokuwa kwa mumewe, wa ataat zawjaha, kamsikiliza kamtii mumewe, usiende akasema he wallah mume, fahiya muthaba majura, ni mwenye ujira.
Aiwa. Aiwa.
Na hii Sheikh Rashid ni ibada, ni ibada, na ili si jambo rahisi mke kukuomba ruhusa akatumia lugha iliyokuwa ya Kiislamu kwa naomba mume wangu na kumjulia hali fulani na kwenda shughulini, akazuiliwa usende, akasema alhamdulillahi rabbil alamin, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula.
Anapata ujira. Ama atakapokuja na uibilisi, kwa nini, kwa nini, kwa nini,
Nitatoka, hutonikuta hapa, utanizuiaje wewe?
huyo anahesabika anaingia katika, Allah tuhifadhi,
Wewe vipi wewe, hujafunzwa kwenu wewe? Utanizuiaje mimi nende harusini, harusi ya shoga yangu?
Allah tuhifadhi, Allah tuhifadhi na wake kama hao.
Amin.
Anahesabika anaingia katika pahala pazito na pabaya na pa kuenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana nyumba ya mke na mume na kiongozi, na pahala pote lazima patikane kiongozi, na katika maisha ya nyumba kiongozi ni mume. Rijali qawwamuna ala nisa, kuwa wanaume ni viongozi juu ya wanawake, na hii inakusudiwa katika maisha ya ndoa. Rijali qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kwa sababu ya vile alivyofadhilisha Allah baadhi yao juu ya baadhi yao. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa yale mali zao walizozotoa wakati wa mahari na kuandaa shughuli. Ndio maana amepewa ubora ujuu. Kwa huyu anatakanikwa anapotaka kutoka mke, anapotaka kufanya jambo lake, anapotaka kutumia mali, anapotaka kuwakaribisha wageni ndani ya nyumba yake yule mke, anapotaka kufanya jambo lolote, basi lazima apate idhini kwa nani? Apate idhini kwa mumewe.
Okay. Kuna jambo hapa Sheikh Hamisi. Mwanamke amepewa kuwa mwangalizi namba moja katika kuchunga nyumba ya mume wake.
Na
Na tumesema hapa asitoe mali, hata yeye haruhusiwi kuchukua mali ya mume wake. Mfano amekuja jirani, nimepungukiwa, naomba kibaba cha mchele, naomba nisaidieni chumvi, naomba kitunguu leo. Vipi hii nayo mwanamke ana nafasi gani?
siku hizi Sheikh Rashid mambo yote kwa viganjani. In istata'at an tattasil faqad ahsanat, ikiwa ataweza kwa sababu haruhusi kutumia mali ya mumewe, asili tabakisha pale pale. Mali ya mumewe hairuhusiki kutumika isipokuwa baada ya idhini ya mumewe, na kama itatumika bila idhini ya mumewe, hii itaingia mimbabi dharura, katika hali ya dharura. Huyo aliyokuja apaparika, atoka roho, anatoka roho, maana tusipompa anaweza akapoteza nini maisha yake. Hapa inaingia babu dharura.
Lakini sio tu achote.
La, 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 haifai, haifai. Maana wewe ni kuja kuomba na akahitaji msaada huu, kama tusipompa huenda akapoteza nini shekhe, akayapoteza maisha yake. Lakini madamu maisha yake hayapotei wala hatokufa, haifai kumpa. Utamwambia mimi si mali yangu hii, mali na mwenyewe, na siruhusi kutoa mpaka nipate idhini ya mumewe.
Kabla tuja kwenda katika mapumziko,
Naam shekhe.
Sheikh Hamisi, mimi nimeshashuhudia kuna bwana mmoja alimnunulia ahli wake zawadi ya nguo. Nguo ile aliipenda rangi yake na ilivyo, akatamani ahli wake aivae nguo ile. Lakini sasa ahli wake nguo ile akampatia mtu katika family yake. Bwana alikuwa anatamani siku moja nguo ile amuone mke wake ameivaa. Lakini siku baada ya siku akamuona nguo ile kavaa ndugu yake mke wake. Kidogo akashtuka, akaambia, nimemuona fulani kavaa kama ile nguo nilokuletea. Mume pasipokuwa na kusita akamwambia, nimempa mimi ile nguo. Kukawa kuna mgogoro mkubwa katika ndoa, bwana kaghadhibika, ikawa ugomvi tena, watu kusemezana na mambo kama haya. Je, katika masuala ya mavazi kama haya ambayo mume ananunua kwa ajili ya ahli wake, mwanamke anaweza akatoa nguo na kugawa na vitu kama hivi bila ruhusa ya mume?
Hapa Sheikh Rashid litakuja swali. Baada ya huyu mume kuinunua hii nguo akampa huyu mke, kanampa kama hiba, yani zawadi kamzawadia. Ikiwa ni zawadi kamzawadia, imeshaondoka katika mikono na milki ya nani? Ya mume, imeingia katika milki ya mke. Kwa hiyo inakuwa ni mali ya yule mke. Yule mke ana uwezo wa kuitasarrafu ile mali atakavyo, madamu ni zawadi. Ni mfano mimi shekhe nikakuletea zawadi, nikishakupa zawadi nilikukabidhi, inakuwa ni mali yako wewe. Sasa unaweza ukaitasarrafu utakavyo, ukaipeleka ukaifanya hivi ukaifanya hivi. Hii ni min nahia shar'ia, bila shaka ni zawadi
Bila shaka ni zawadi, lakini kwa upande mwingine wa sarafu, huyu mwanamke alishindwa kujiongeza, ilikuwa ni tunu kutoka kwa mume wake.
Barabara, na alitakiwa atumie nafasi hii ya tunu ya mumewe kwa ajili ya kuongeza penzi la mumewe, na asije akaitoa hata ile nguo iliyokuwa kongwe akampa jirani, isipokuwa kwa idhini ya nani?
Naam.
Idhini ya mumewe, apate angalau ile tunu ya mumewe, na mume ajue kuwa mimi kanithamini, mpaka hata zile nguo za mbanjo wanazoziita wenye wao, begi lile la mke linaloandaliwa akapelekewa, na kwa ni mali ya mke. Lakini ni katika uzuri zaidi, hata kile kitu chake mke anapotaka kukigawa atake idhini kwa mume. Hili litakuwa ni jambo la kheri na zuri sana, na linaongeza katika maisha ya ndoa ladha na utamu wa mapenzi baina ya mtu na mkewe, kwa mke wangu ananisikiliza mpaka nguo zake mwenyewe akitaka kuzigawa na nitaka mie idhini na ruhusa, itazidisha mapenzi. Ama akapewa nguo zawadi mpya na kadha, mwenyewe anataka ivae aonekanwe, kisha akaenda kuigawa katika watu, dalili ya kuwa qillatu yani taqwa, yani uchache ule wa ucha Mungu wake na imani kidogo umeteremka. Alikuwa ataka idhini ya mume. Kama mtu kanunua mapesa yake chungu mzima kuletea zawadi, alafu unaichukua unakwenda tatasaddaq biha biduni idhni sahibihi, yani.
Asante mtazamaji wa Al Fatah TV popote pale ambapo ulipo, unaweza kuyapata mengi na vipindi vilivyotangulia, utafaidika na mengi. Tafadhali pitia ukurasa wetu wa Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Pia share kwa wengine pia, lakini pia unaweza ukalike na kucomment hapo. Lakini pia kama una biashara yoyote ya kheri, unaweza kutangaza kupitia Al Fatah TV, na hii itakuwa sababu moja kupeleka sauti ya dawa mbele kwa sapoti ambayo wewe mtazamaji utaweza kutupa. Lakini na kwa wale ambao wanataka kuboresha production ya Al Fatah ili dawa ifike Waislamu kila kona, basi tafadhali tunakukaribisheni kwa ajili ya kuweza kutuwezesha zaidi. Tupate mapumziko mtazamaji, na tutarudi si muda mrefu.
Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu tena mtazamaji, tukiwa katika tamati ya kipindi chetu cha mwanamke wa Kiislamu, na leo tulikuwa tukizungumzia nafasi ya mwanamke juu ya kutunza nyumba ya mume wake pamoja na mali ya mume wake. Sheikh Hamisi, mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake na mali zake. Muda mwingi sisi wanaume ni wenye kwenda mbio kwa ajili ya maisha, tunatafuta, tunaacha ahli zetu majumbani. Na tumekuwa tukisikia kesi mara nyingi juu ya watu wanaoingia wakitoka katika nyumba wakati wanaume sisi hatupo. Mwanamke katika Uislamu ana nafasi gani ya kumkaribisha mtu katika nyumba bila idhni au bila taarifa kwa mume wake? Maana unaweza kurudi nyumbani ukakuta mpaka hata vijana hawaeleweki, ukakuta wanawake wao ni habari tu za kusengenya, fitna na mambo kama haya, hakuna kheri yoyote, na wenda wale watu usingependelea wawepo pale. Hivi Uislamu unazungumzaje swala hili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Rashid, yote ni kutokana na sisi tupo mbali na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Yani Uislamu umezuia kuwa hawana ruksa watu kuingia ndani ya majumba mpaka wapate idhini ya wahusika wakuu wa nyumba, na mhusika mkuu wa nyumba ni mume ambaye kwamba anahusika na ile nyumba. Hivyo mke mpaka kuingiza wale wageni wake ndani ya nyumba, maana nyumba, Sheikh Rashid, kama alivyoanza mwanzo, ni stara. Ndani ya nyumba stara. Kwa hiyo anaingia ndani ya nyumba yule ambaye kwamba ataidhinishwa kuingia na mume. Ataingia ndani ya nyumba yule ambaye kwamba ataidhinishwa kuingia ndani ya nyumba na mume wa ile nyumba. Yani kukuta aghrab fil bait, watu wageni katika nyumba bila ya kupata idhini mke kwa mume, wala bila ya mume kupata taarifa ya wale watu waliokuja. Hizi ni katika tabia ambazo kwamba zinakwenda kinyume na Uislamu, na ndio maana Mtume wa Allah katika Suratul Nur au Suratul Ahzab anazungumza kuwa la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, hamuna ruksa kuingia katika majumba ya watu hatta tastanisu, mpaka mupewe idhni, mupewe ruhusa. Na katika nyumba ya mke na mume, nani mwenye idhni ya kutoa kuingia na toka?
Mume.
Zauji. Wa zauji ndio mas'ulul kabir anil bait. Huyu mke ni mke anasimamiwa na mume, mke anasimamiwa na mume. Kwa maana ndani ya nyumba, nikuja ndani ya nyumba lazima taarifa ipatikane kwa mume na atoe idhini, fulani aingie, fulani asiingie. Huwa sahibul bait yatasarrafu fi baitihi kama yashau wa yuridu, atatasarraf, anafanya anachotaka katika nyumba yake. La tadkhulu, ya imekuja aya, imekuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, hamuna ruhusa kuingia katika majumba sio majumba yenu. Ikiwa nyumba yako huulizwi, msiingie katika majumba sio majumba yenu, hata tastanisu, mpaka mupoe ruhusa, mupoe idhini, watusallimu ala ahliha, na mukifika muwasalimie watu. Imekuja heshima mbili, mupoe ruhusa na mume wa nyumba.
na muwasalimie watu wa nyumba. Hivyo tuwakumbusha dada zetu na mama zetu na wake zetu katika majumba kwa kuingiza watu wasiojulikana katika nyumba, kuingiza watu wawe ni mashoga zako umesoma nao skuli, au wawe ni vijana wa mitaa ndani ya nyumba, kuwaingiza bila ya idhini ya mumeo, hadha shay'un muharram, hili ni jambo Uislamu umelizuia na umelikataza mpaka atakapotoa idhini yule sahibul baiti, bwana wa nyumba.
Mtazamaji, haya unaweza kuyaona ni mapya kwa sababu al-Islam bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada.
Sahih.
Uislamu ulianza mgeni na utarudi mgeni kama ulivyoanza. Huu ndio Uislamu na huu ndio utakuingiza katika janna na kufikia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyaona ukiyalinganisha na tunavyoishi sasa hivi utaona ni magumu kwelikweli, lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa tuishi hivi, na huu ndio Uislamu sahihi. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu na nilikuwa naye Sheikh Hamis bin Shaban tukizungumzia nafasi ya mwanamke juu ya kuchunga nyumba ya mume wake na kuchunga mali za mume wake. Hiki ni kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu na leo tulikuwa tukizungumzia nafasi ya mwanamke juu ya kutunza nyumba ya mume wake na mali za mume wake. Niko naye Sheikh Hamis bin Shaban, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Usikose kuungana nasi tena. Kumalizika kwa kipindi hiki ndiyo maandalizi ya kipindi chingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Shala, jazakallah khair.
Amin jamii almuslimin jamii.
Asante, tumejitahidi.
Ahsantum, mashkurin inshallah. Asante, asante ya hala.
Asante, afwan.